Hello, kwa majina naitwa Helen. Nashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuja kunisikiliza pamoja na watu wote ambao wananitizama wakati huu. Nina jambo ambalo ningependa kulileta mbele yenu kwa wale wote ambao wanamdai mume wangu ambaye kama miezi kadhaa iliyopita alipata ajali na kuweza kufariki katika ajali hiyo. Kwa hiyo kama unamdai ama kama kuna mikataba yoyote ambayo ulifanya naye ambayo haikukamilika, naomba uje unione ofisini, kwa sababu mimi kama Helen nimeamua nusu ya mali za mume wangu zitaenda kwa watu wasiojiweza, watoto yatima, wajane na wagonjwa walioko mahospitalini, ziweze kuwasaidia. Na nimeleta mbele yenu ili kama kuna yeyote yule ambaye anapinga ama anaona kitu ambacho ninachokifanya sio sahihi, apate pia muda wa kwenda mahakamani na akapate kusitisha hilo. Kwa wewe ambaye ulikuwa unafanya project ama mume wangu kuna kazi ambayo mlikuwa mnafanya nayo na naye na haikukamilika, utakuja na vithibitisho na utapata haki yako. Sitaki kumnyima haki hata mmoja, nataka kila mtu apate haki yake. Ni hayo tu, niwashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza. Hadi muda na wakati mwingine, endapo tutakuwa na jambo jingine.
Huyu mwanamke ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu huyu mwanamke. Ina maana anatumia mali za kaka yangu, yani akatapanye tu hivyo. Sisi wenyewe hatujapata mali ya kutumia, alafu yeye anatumia tu hivyo. Huyu mwanamke ana akili timamu? Amewahi kufikiria katika akili yake? Nikuulize tu mume wangu, we unaona huyu mwanamke ni punguani? Yaani mali akagawe mali za kakangu. Nimekaa hapa namwangalia huyu mwanamke mwenda wazimu, mrogaji mkubwa kabisa, yani anaenda kugawa mali za kakaangu hivyo tu. Kakaangu ambaye alitoa jasho lake, hata familia yake hatujatajirika na chochote, yaani akagawe mali za marehemu kaka yangu, wakati mimi dada yake si kitu, niko hapa hakuna kitu chochote ambacho nimepata. Hivi sielewi, yaani natamani nimkamate katika hii mikono yangu, nimtie vitasa mpaka akome. Mume wangu, ulishawahi kuona wapi unaenda kushibisha watu wa nje ili wakuone mzuri wakati wa ndani wana njaa? Uliwahi kuona wapi eh? Hata mimi mke wangu nimeshangaa hivyo hivyo, jinsi ambavyo ninaangalia naona maajabu. Huyo mwanamke amepata wapi nguvu ya kwenda kuyafanya hayo yote? Amepata wapi nguvu? Hata hajawashirikisha nyinyi wenye familia. Yaani kasimama kwenye television mkubwa namna ile, anaeleza kwamba anayemdai, kwani hizo mali ni za kwake. Alikaa na nyinyi kama familia eh? Kwa sababu hata mimi ni mmoja wa familia. Nimekuoa wewe, si kitu. Nimekuoa wewe, ni mke wangu. Yaani anaenda kusimama pale kwa wanaomdai. Yeye anahusikaje na mali za Marius wakati yeye ndo alitumia kumuua Marius ili aweze kupata mali? Tutajuaje kwamba yeye sio muuaji? Tutajuaje eh? Na wewe mke wangu si kitu, ukienda nyuma nyuma kama mkia, nakwambia utabaki kama mkia. Unabidi uende mbele pale ukadai cha kwako ili familia ineemeke ya kwetu sisi. Yaani Majuto, mimi nikubali, mume wangu siwezi kukubali. Huo ni uzalilishaji. Atatuzalilishaje sisi kama familia? Wewe ni familia yangu. Siku ambayo umenioa ni siku ambayo ulijiunga na ukoo wangu mimi, na mimi nikaingia katika ukoo wako. Ni lazima tupate kilichokuwa cha kwetu. Marius hayupo, dada yake nipo, mimi ndo ambaye nitaamua kwamba zile mali ziende kwa watu gani, lakini sio huyu mke wake. Hawezi kuamua. Anaamua kama nani? Alimzaa Marius, anajua Marius kitovu chake kilizikwa wapi, anajua Marius alipatikanikaje, anajua Marius wazazi wake wamezikwa wapi. Ama yeye aliolewa kama kibox kimebebwa kikawekwa vitu kikapelekwa kwa mteja eh? Nikuulize tu mume wangu, anatuwezaje kutushinda huyu mwanamke? Anatupandaje kichwani? Haiwezekani. Mimi ni dada yake Marius wa kuzaliwa, Lazima niwe na haki yangu.
Hii takataka ilitoka hapa, usikute imehamia maeneo mengine. Yaani ningeikuta hapa, ningeiweka vibao ambavyo ingeenda kulazwa. Inamtia mama yake aibu sana. Yule mama amekuwa mnyonge sana. Yaani unasomesha mtoto kwa tabu, jinsi ambavyo biashara zetu zilivyokuwa ngumu. Unabeba beseni la mboga za majani mpaka ubongo, yani nywele zote zinasiginwa siginwa kidogo zingie ndani. Halafu mtoto hata haelewi, anakuja kufanya upumbavu tu. Ni upumbavu tu. Hawa watoto sijui hata wakoje. Sijui hata kama wanafikiriaga mama zao namna ambavyo tunateseka. Badala ya kutulipa tukisha kuwa tumezeeka, tukae sasa tupumzike. Mtoto ni kupinua hivyo vitako, anapinua hivyo vitako, ni kuvipeleka tu, ni kuvishughulisha hivyo vitako. Vitako vyenyewe afadhali hata vingekwepo huko. Ni vigumu, vimekakamaa hapo, havichezi, haviendi popote. Yaani ningemkuta hapa, angenitambua. Pumbavu kabisa. Daddy, sijui ningeishije maisha bila wewe. Unanipa furaha, unanipa faraja, unanipa tabasamu kila siku. Nilimwambia mamangu nimepata mpenzi, tena mpenzi atakayenipenda kwa moyo wake wote. Yakang'ang'ania tu kwa yule mwanaume hata ampi kitu chochote. Daddy, mimi nataka uninunulie gari, nianze kuendesha hata gari. Unajua jua linaponipiga, yani linanipiga kuna wakati mwingine najiuliza, Daddy yuko hapa mjini kweli mi napigwa na jua hivi? Daddy, mi ni mpenzi wako, ni lazizi wako. Sasa hivi tumekuwa tunaishi zaidi ya miezi 4 mimi na wewe Daddy. Kwa nini usinipe vitu roho inapenda kama mimi ninavyokupatia? Daddy, promise basi utanipatia vitu vyote ambavyo nahitaji.
Unataka gari, hata kuendesha bado hujajua, lakini unataka gari. Sikiliza nikuambie, sikatai, wewe ni mpenzi wangu, eh? Lakini badala ufikirie mambo makubwa katika akili yako yatakayokuwezesha wewe kusonga mbele zaidi, kwa sababu nataka nikufanye mke wangu, na umesema uko tayari, eh? Umenikubali namna ambavyo nipo, na mimi nikakubali, nikasema kwa nini sasa usifikirie mambo ya msingi yatakayotuwezesha sisi, hata kama kesho mimi sipo, wewe ukaweza kuisimamia familia yetu, mm? Ama wewe unataka tu hivi vikashata na ubuyu, vitu vya hapa na pale ambavyo vinaisha thamani, ndo vitu ambavyo unavitaka. Unajua mimi nataka mke ambaye amejibeba kama mke, ambaye atakubali kuwa mimi mke wangu. Unaelewa hilo, eh? Lakini sitaki mke ambaye atakuja kuwa mzigo katika maisha yangu. Nataka ulielewe hilo.
Daddy, tukifika kwenye hiyo ndoa tutajua sasa, lakini kwa sasa hivi Claudia, nataka nifurahie maisha. Mimi bado binti mdogo Daddy. Unasemaje sasa utaki mke mzigo? Unajua kabisa mimi sikumaliza shule kama nilivyokuambia, wala hata nilikuwa sielewi shuleni. Nikaona haina maana mimi kukaa pale shule. Nafanya nini sasa? Daddy, najua kabisa una pesa, unaweza ukanipeleka nikachora kucha. Daddy, nikaweka wigi zuri, nikawa mke ambaye anavutia, nikakuvutia kila wakati. Daddy, au watoto watakuja tu. Kwa sasa hivi ni furahi, ni enjoy pamoja na wewe mpenzi wangu. Sijakataa kukuoa, lakini mimi bado mdogo kuweza kuingia katika ndoa Daddy. Mpenzi.
Nisikilize nikwambie binti, Mimi nakupenda, na kama unavyoona mimi sitaki kufukuzana huku na kule. Mimi ni mtu mzima, nahitaji mke, na nilikwambia tokea awali. Lakini kama umekuja kuwa kama chuma ulete katika maisha yangu, ni bora ukaondoka. Claudia, wewe ni mtu mzima, ina maana mpaka umekuja na ukaja ukaishi na mimi, wewe ni mtu mzima, huna kitu ambacho ukijui. Umesema mama yako alikutupa. Mama yako anaweza kumtupa mtoto mdogo? Anaweza kumfukuza mtoto mdogo mama yako? Ina maana wewe ulikuwa ni mtu mzima, aliona kabisa unaweza ukajitegemea. Sasa unasemaje wewe ni mtoto mdogo? Ha? Sikiliza nikwambie, katika haya maisha usipotumia akili vizuri lazima utaangamia. Angalia usiangamie.
Rebecca, haya mambo unayoangalia katika TV, tafadhali usiangalie wakati Imelda ama Josephine yuko hapa.
Wale ni watoto, sio watu wazima kama wewe. Hizi movie hizi za mapenzi, no, usiweke wanangu akiwepo. Alafu Rebecca, nilikuambia ukae na kuwaza ni kitu gani ambacho unataka kukifanya. Haujaniambia mpaka leo hii ni nini ambacho unataka kukifanya. Rebecca, naomba nikukumbushe, labda yawezekana umesahau. Kama uliweza kwenda kule jela na ukaenda kumfanya mamako mdogo akasaini zile karatasi, ina maana wewe una akili timamu, we sio mwenda wazimu. Rebecca, chagua unataka kufanya nini. Mimi nikikuamulia unaweza ukafeli baadaye ukasema mimi nilikuamulia. Sawa? Nataka ulitambue kwamba mimi natambua mchango wako katika hii familia. Nataka usimame kama Rebecca na sio mfanyakazi wa Gonzale. Umesikia? Mimi ningependelea wewe ufungue duka la vyakula jumla na rejareja, uuze, nikupatie mtaji ufanye, kwa sababu hata hivyo umenisaidia vitu vingi hapa nyumbani. Umenisaidia nyumba yangu kuwa safi, umesaidia watoto kuweza kula kwa wakati, umesaidia kila wakati nikija hapa napata chakula. Hiyo ni shukrani ya pekee. Umenifanyia mambo mema, eh? Rebecca, na bado umemtoa kaka yangu katika mzigo mzito aliokuwa nao. Kwa nini nisikushukuru? Lakini sasa wewe kila wakati ninapokupatia nafasi unatoka nje ya ile nafasi. Sasa nijue umesimamia upande gani? Mdogo wangu.
Ah, Shangazi Kipusa. Mi nakupenda Shangazi Kipusa. Yaani nakupenda. Nakupenda, yani nakupenda. Shangazi Kipusa. Sikiliza sasa nikwambie Shangazi Kipusa. Hilo duka mimi ukinifungulia la vyakula, si nitakula mavyakula yote sasa. Lakini shangazi, hiyo unatania tu bwana. Unaweza tu ukanifungulia hilo duka. Hata mimi mwenyewe niliwaza kaaduka. Manake kaaduka kaa chakula. Unafanya kile kitu watu wanasema ambacho wewe mwenyewe unakitamani kukitumia. Na mimi sinatumiaga ba vyakula. Shangazi Kipusa, sikiliza nikwambie. Yaani Shangazi Kipusa, wewe jinsi ambavyo uko na roho nzuri, watu wote wangekuwa na roho nzuri, duniani singekuwa sehemu nzuri ya kuishi. Yaani mamangu mdogo mimi alinipiga kama vile fataki. Yaani ananipiga ananitolea nje anipende. Lakini wewe shangazi umenipenda, umenipokea, unanipa mavyakula, unaninunulia manguo, unanisuka nywele. Shangazi Kipusa, hata mama yangu mwenyewe ni mkali, hajawahi kufanya hivi. Mimi nakupenda, nifungulie yako kaduka.
Sasa mimi kama wazazi wangu hawakuwepo ni hawa. Wazazi wangu ni wapi? Mbona kama sielewi? Wazazi wangu ni wapi? Nimejaribu kuwaza. Blessing, nimetoka wapi? Ina maana mama yangu na baba yangu waliamua tu wanitupe hivi, alafu nikaokotwa. Ina maana baba Chris anavyohangaika na mimi, kumbe sio baba yangu mwe. Sasa baba yangu ni nani? Na ndio maana mama amekuwa akinitenga wakati wote huu. Nimejaribu kujiuliza, nikajiuliza, lakini sasa hivi sasa ndo napata majibu. Naweza kuelewa ni tatizo gani ambalo lilikuwa linatokea. Na baba Chris maskini wa Mungu akaamua kunibeba na tukaondoka. Tukahamia kwenye hii nyumba mpya. Mwe. Jamani. Ina maana baba Chris ana upendo wa hali ya juu. Hali ya juu nimpende. Ni mabadiliko ya kweli yanaanza ndani yangu. Sijui nitakuwa nimefanya uamuzi wa kweli, uamuzi sahihi. Manake nilipokuja hapa kwa mzee. Haya, ngoja tuone. Lakini Fatuma Kibadule nimekubali kubadilika. Naomba nisikutane na vishawishi, kwa sababu dunia imekuwa ikinipiga na vishawishi. Nimepitia mambo mengi jamani, yaani mengi. Mamangu aliniacha nikiwa na umri wa miaka 12. Katika umri wa miaka 12 nimeteseka, nimeuza maji mimi, nimeuza mboga za majani mimi, nimebeba nyanya nimeuza, nimefanya kazi kwa watu. Kazi pekee ambayo imenipa uhuru peke yangu ni hii ya kujiuza. Lakini kujiuza sio kazi ya maana, ni ujinga tu. Hebu ngoja nikae hapa kwa baba, labda naweza nikala mema ya nchi. Nibadilike jamani na mimi.